Spider wa Bongo na Spider ambaye pia mara nyingi tumezoea kumwangalia kwenye movie, utofauti wake ni huu ambao pia umekuja na style hii au utakuwa na style tofauti tofauti? Baada ya ile clip yako kwenda viral, kuna nimeona tag ya star moja mkubwa amemtagi Dulvani pale. Nikawa nasema mzee, labda pengine hii jamaa anahisi kwamba labda atakuwa amemkopi Dulvani. Na zimekost labda kiasi gani mpaka zimefika hapo? Umesema pisi 4, umesema eh?
Piece 6.
6 eh? Mpaka zinafika Bongo kabisa. Mbona mitumbani zinapatikana bwana na wewe bwana?
This is not mtumba. Spider-Man anaweza kuvaa mtumba. Spider-Man anaweza kuvaa mtumba. Check. Check. Check well. Ha.
Hivi unaona hapo ulipo?
Sena, issue sio kuona. Issue ni kupumua kaka.
Unapumua?
Napumua kwa tabu.
Bana, kama umetembelea sana kwenye mitandao ya kijamii especially Instagram, kuna clip ambayo pia inamuonyesha moja kati ya washikaji ambaye pia ametrendi sana kwenye mitandao ya kijamii na mzungumzia Bongo Spider-Man. By the way, niko naye na nimeona nimtafuta niweze kupiga naye story na mission nyingi sana ambazo pia zinamhusu Spider-Man. Mimi naitwa Roger, niko na mshikaji wangu Kevin Charles, lakini pia tutapiga story na Spider-Man. Mzee wangu nakwaje?
Bana kama kawa.
Uko poa?
Ni fresh kabisa.
Mzee una mabalaa.
Ni mengi sana. Yaani bado mjaona, ni mengi sana.
Hivi idea imetokana na vipi mzee wangu? Kwa sababu ni mimi nimekutana na clip kwenye mitandao ya kijamii mzee wangu, umeenda viral, kitu mzigo umetrendi.
Mimi ni mchekeshaji. Kitu kikubwa ambacho naamini kwa mtu ambaye anafanya kazi hii ni kuwa mbunifu. Kwa hiyo hii ni moja kati ya ubunifu kwa sababu nishafanya characters nyingi sana, nishafanya Carolina, nishafanya Masumbuko. Yaani kuna characters nyingi kwa watu ambao wananifuatilia wanajua. Kwa hiyo nikakaa chini nikaona hebu ngoja sasa hivi nibadilishe kidogo niweke katika engo nyingine. Ndio tukaibuka huku.
Okay. Sawa, lakini clip yako ambayo imetrendi sana ni jinsi ambavyo ulikuwa unacheza, ni kitu ambacho kimewafurahisha zaidi. Tunafahamu Spider-Man ni mtu ambaye pia tuishi kuona kwenye mamovie na nini. Ile style yako ya kucheza mzee wangu imetokana na vipi?
Niliangalia kama ulivyosema watu wengi wanamjua Spider-Man ni mtu wa manyuzi, anapaa magorofani, anaruka.
Mara anaruka.
Sasa manyuzi zinatoka wapi hapo? Unaona, kwa sababu ngoja nitafute engo yangu ambayo itakuwa kali zaidi ya kibongo bongo, ndio ngaona ile pale. Hebu mwe Spider huyu tumchape na tarabu kwanza.
Okay.
Kwa yani hiyo ni kwanza, kwa sababu kuna michapo mingi ya Spider wa Bongo.
Okay. Huyu Spider wa Bongo na Spider ambaye pia mara nyingi tumezoea kumwangalia kwenye movie, utofauti wake ni huu ambao pia umekuja na style hii au utakuwa na style tofauti tofauti?
Style zipo nyingi, style zipo nyingi kwa sababu nimeagizwa na Marvel kuja hapa Bongo. Marvel, Iron Man kanituma kaniambia nenda Tanzania kaoneshe ubunifu wako. Huku Ulaya umeshafanya sana, umeshapanda magorofa, yani hamna mtu ambaye hakujui huku Ulaya. Nenda sasa Bongo. Sasa Bongo kwanza nikasoma ramani nikasema tarabu. Niwateke kwanza watu kwenye tarabu. Hapo naangalia tena nawahamisha sehemu nyingine kwenye singeli. Yaani kuna mabalaa mengi. Kwa yaani
Utakuwa unapiga na singeli.
mdundiko humo ndani unaambiwa.
Baada ya ile clip yako kwenda viral, kuna nimeona tag ya star moja mkubwa amemtagi Dulvani pale. Nikawa nasema mzee, labda pengine hii jamaa anahisi kwamba labda atakuwa amemkopi Dulvani.
Hapana, hapana. Mimi yani hata yeye mwenyewe anajua kwamba kwa sababu alimpata DM jana akaniambia mdogo wangu hii umeua. Kwa hiyo nadhani kama ningekuwa nimemkopia sidhani kama angekuja kwangu na kuniambia kitu kama hicho. Na sidhani kama Dulvani amesha kufanya kitu kama hichi. Yeah.
Okay. Sawa, umetuchekesha sana. Yaani unajua kama ni mchekeshaji by the way umetuchekesha sana na kitu ambacho pia kimekufanya wabongo wengi sana waanze kukuzingatia sana.
Yeah, sure.
Hakuna kwa yoyote ambaye pia amebeza bana, unazingua, umefanyaje hii, mbona kama miusho fulani ambayo pia si hatujaipenda.
Nashukuru Mungu kwa sababu wengi wananifuatilia, wananijua kama mimi ni mtu wa aina fulani. Yaani nafanya this is sanaa, yani wanajua kama hii ni sanaa. Kwa hiyo nimepitia comments, nimeona negative comments ni chache, yani ni moja kati ya 100. Kwa hiyo hapo ndo yani ndo wamenipa nguvu kwamba bwana we babulia lingine.
Hivi unaona hapo ulipo?
Sena, issue sio kuona. Issue ni kupumua kaka.
Unapumua?
Napumua kwa tabu. Sasa ndo nawaza yule Spider-Man yule.
Mimi mwenyewe nilikuwa nawaza akasema, huyu Bongo Spider-Man anapumua kweli?
Na hapa naombea tufanye haraka tumalize sasa. Mimi nawaza yule Spider-Man wa Ulaya mwenyewe anavaa kama ya kwangu au mimi wamenipiga kwa sababu mimi ni wa mchongo sielewi.
Kwa hiyo ni Spider-Man wa mchongo.
Sasa huu ni mchongo.
Okay, sawa, una pesa ngapi za nguo za namna hii?
Zipo 6.
6.
Kuonesha jinsi gani nimejipanga kwa sababu hii idea ilibidi nifanye tangu mwezi wa kwanza, lakini kilichokuwa kinanikwamisha ni hizi nguo. Kwa sababu nilitafuta sana huku hapa nyumbani kwetu sikupata. Ikabidi mpaka niagize nje.
Umezagiza nje.
Niagiza nje ya.
Na zime Zimekosa labda kiasi gani mpaka zimefika hapo? Umesema pisi 4, umesema eh?
P6.
6 eh? Mpaka zinafika Bongo kabisa. Mbona mitumbani zinapatikana bwana na wewe bwana?
This is not mtumba. Spider-Man anaweza kuvaa mtumba. Spider-Man anaweza kuvaa mtumba. Check. Check. Check well. Ha.
Hebu nipigie kwanza vile vitu vyako ambavyo pia vimetrendi sana. Mimi natamani kukuona, nimecheka sana.
Unataka vitu gani? Viuno sio? Mambo fulani sio? Unapenda sio? Unapenda? Yeah.
Noma, noma sana.
Kwa hiyo gharama, kwa sababu nililipia kwa dola, sijajua labda mhasibu wangu pale nadhani kama dola 30,000 hivi fulani hivi. Kama dola 30,000 fulani hivi.
Kweli?
Roughly yani hiyo kwa haraka haraka. Nguo sita, yani dola moja, nguo moja kama dola 30 kwenye 30 kwenye sita ngapi?
Eh?
30, dola 30,000 kwenye sita ngapi?
Wewe si ndo niambie sasa.
Kama dola 1,000 hivi kwa piece moja.
Okay, wanakujaga watu wengi sana kwenye mitandao ya kijamii wana trendi. Tunakumbuka kuna watu wengi sana walikuja na tukawaona wameenda viral, alafu mwisho wa siku wanakuja kuishia gani, hawaonekani tena. Unahisi utaweza kumaintain hii style yako ambayo pia umekuja nayo?
Kwa sababu mimi nimejipanga. Nimejipanga, yani hii content ni hii content niko nayo zaidi ya miezi 5 nyuma. Kwa hiyo sijakurupuka, nina stock ya mizigo ya kuwapa Watanzania ipo ambayo bado yani ni script bado sijaibadilisha kuwa video. Kwa hiyo yani nimejipanga, na mimi nina kawaida moja. Ninakuwa mtu wa kubadilika. Mpaka sasa hivi ni karakta yangu ya 5 kwa watu ambao wanafuatilia mtandaoni wanafahamu. Kwa hiyo nitachapa na hii nikiona kwamba sasa wameanza kuichoka fulani hivi napeleka kwingine. Yaani usishangae siku anikuta mimi ni Nsiuka. Yaani nanga watoto wangu sasa hivi anapenda uchawi uchawi, si ndio? Kuwa Nsiuka.
Hivi Spider-Man huyu wa Bongo, tutegemee kabisa kwenye style tutaona kabisa sura yake, si ndio?
Sura itaonekana of course. Kwa sababu Spider-Man ni mtu wa watu, yupo kwa ajili ya kuokoa watu. Hata Iron Man aliponituma akanambia kisha unakuwa friendly na watu. Kwa hiyo watu wataniona. Yeah.
Mashabiki zako ambao pia wameanza kufuatilia kwa style hii ni watu wa aina gani sana sana? Watoto wa kike sana, watu wazima au wadada wanakuja sana DM?
Sijapata muda mrefu wa kukaa na kuangalia kwa sababu yani tangu hii clip iende nimekuwa mtu wa harakati sana, lakini kwa haraka haraka nimeangalia ni watoto. Si unajua Spider-Man ni mtu wa watoto nini?
Watoto wa kike.
Watoto tunaelewa.
Okay. DM ni nyingi sana.
Alafu Spider-Man yupo single jamani, by the way.
Ah.
Yule MJ si yuko Marekani sije naye. Kwa huku Bongo bado yupo single.
Okay. Sawa, umeenda viral lakini jina lako lina switch zaidi sasa hivi, wameanza kukuita hilo jina. Huoni kwamba ukija na style nyingine ambayo pia pengine mara nyingi tumezoea kumuona Spider-Man, lakini pia kwa hii style jina lako linaweza likapotea ambalo pia ulikuwa unatumia mara kwanza. Mimi nakujua before umefanya comedy sana, lakini huoni kwamba unaweza ukapoteza jina lako ambalo pia wengi wanalijua?
Mimi sidhani kwa sababu kama kwa msema unanifahamu, nilikuwa nafanya Carolina, watu walipenda sana yule kuvaa magauni na nini, na nimeweza kubadilisha kuwaleta huku, na wote ni mashahidi kwamba watu wamepokea vizuri na wamependa. Kwa hiyo nadhani hata nikija kubadilika kutoka hapa kwenda sehemu nyingine ni swala tu kwamba nitakapokwenda kuwe ni bora zaidi ya hapa, au kama sio bora basi kulingane, yani kusiwe chini ya hapa. Kwa hiyo ni kubwa ni hicho. Kwa hiyo mimi naahidi kwamba nitakapopeleka baada ya hapa ni kukali zaidi.
Comment za mashabiki wa Carolina zikoje baada ya kuswitch?
Kabla ya hii clip ya jana, watu walikuwa wana comment, no, tumemiss Carolina bana, tunataka kuona, tunataka kuone vigauni nini bana, tunataka tuone nini na nini. Lakini baada ya hii wale wale tena wamegeuka. Unaona kwamba huyu ndo mwenyewe sasa, unajua tena wabongo.
Nataka kusikia kuhusiana na challenge ambazo ulikuwa unakutana nazo wakati unafanya Carolina, zile style za kuvaa magauni na nini, zilikuwa zinachukuliwaje zile?
Nashukuru Mungu kwamba generation yetu ambayo tuna sisi ambayo tumeikuta, ambao tunafanya comedy sasa hivi, kuna mabraza zetu ambao walitutangulia, walitutengenezea njia kina Joti, unaona. Kwa hiyo kwetu sisi imekuwa rahisi kueleweka, haichukuliwi vibaya sana, japokuwa kuna watu wanazidisha, yani ule ukiki sasa wanazidisha mpaka watu wanakuwa na wasiwasi, lakini kwa sisi ambao tuna maintain kidogo kwamba ndio tunalegea, lakini tunakaza, tunaeleweka. Kwa hiyo nadhani challenges zimekuwa sio kubwa sana kwa jamii ya sasa hivi kuelewa kama mtu akiiza kama mwanamke. Yeah.
Sawa, Instagram yako ni Jackie.
Jackie 8 JACKIE namba 8 underscore.
Jack 8 underscore.
Spiderman la Bongo.
Unahitaji nitoe nyuzi sio? Eh? Nimvute cameraman? Asijala nikashiba. Nikila nikishiba nyuzi zitatoka.
Eh bana, noma sana. Eh bana, tumepiga story na Spiderman ambaye pia ametrend sana kwenye mitandao ya kijamii na imani pia kama uko kwenye Instagram umekutana na clip za mshikaji ambazo zilienda viral sana. Eh bana, tupia comment yako kuhusiana na idea ambayo pia mshikaji amekuja nao. Mimi naitwa Roger Mastory. Thanks sana kwa ajili ya mshikaji wetu ambaye pia umefuatilia vizuri sana exclusive hii, lakini pia nyuma ya kamera mshikaji wangu anaitwa Kevin Charles. Bana, Spiderman pamoja.
Baba umetisha.
Hii hapa.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.